Development ya Singapore na Kenya kukoaje? Juu president ameshindaga akituambia kila saa Singapore, Singapore, Singapore.
Kenya road to Singapore. Road to Singapore.
Road to Singapore.
Ameshinda kila mahali akienda, akipeleka, akienda, akitembea kwa project zake lazima aseme ati Kenya road to Singapore.
Ma project zake akienda Kweli.
Sasa leo nataka kujua nini Kenya inafaa ifanye ndio ifikie Singapore.
True.
Yeah. So unajua Kolo, Singapore ni wale jamaa nimesoma nimepitia pitia nini ya Singapore kiasi government yao. Pale jamaa una rule kama uko part of the government, lazima rule venye inatakikana.
Vile
Juu wale jamaa wako very strict. Ukimess tu na fund yoyote ama do yenye nafaa ijenge project mahali, inakuwa tena ni mbaya.
inakuwa ni noma.
Lakini sasa ukiangalia sasa kuja huku pande yetu Kenya, itilafu jo.
Shule manze bado ni ya matope. Watu bado wanakaa kwa vumbi yani, unaona?
Kweli.
Shule yenyewe hata madesk hakuna. Na unaweza pata huu jamaa huu kiongozi wa hiyo side. Jamaa alikuwa amepatiwa doe za project ka hizo, unaona? Singapore iko na strong discipline leadership.
Kweli kweli.
Haya. Very low corruption. Sawa.
Kweli.
Hatukirudi kwa Kenya, tuko na leadership often affected by corruption.
Corruption.
Unaona?
Unajua ukiangalia Singapore, wale jamaa wako strict mbaya mbaya.
Mbaya sana. Mbaya. Unajua nilishanga kuona Singapore ukipatikana na corruption say unaitishwa $100,000. Hiyo ndio ngapi ya Kenya?
Hiyo ni hata million ya Kenya.
Halafu kama una hiyo do una serve 7 to 5 years in jail.
Lakini sasa kuja huku kwetu Kolo jo, corruption, corruption inaanzianga tu hapa chini tu, sisi wenyewe tu.
Ai. Pesa. Unakumbukanga hii corruption by the ime developing design nyingine.
Mbaya sana.
Ile time ulikuwa unaambiwa uko na kitu kidogo. Kuna time hata unaenda kubuy kunini kuchukua ID.
Ndio hiyo.
Unasikia unaitishwa bairo. So unashindwa bairo, hata bairo unaenda unabuy unaleta, lakini wakwambia hiyo si bairo.
Bairo iko kwa mfuko. Bairo iko kwa mfuko buda.
Bairo iko kwa wallet msee. Unaona?
Tafuta bairo peana.
Singapore wako na world class education.
Yeah.
Unaona hiyo ni elimu ya hali ya juu design. Wewe unasomea kitu unajua utaifanya.
Yeah.
Si ndio?
Kweli.
Unasoma ukijua after hapa niko shughuli mahali.
Jamaa toto.
Yo, what's up guys, ni aje? Ni Kolo Creative Television hapa hivi manze, channel ya mtaani, na hapa hivi ndo wasee hupata story zote, si ndio? Story zenye vitu zote zinafanyika mtaani. Simuona hata juzi tumewaletea show fulani hapo hivyo, kuna jamaa alikuwa ameshikilia miti jo, alikuwa anaitwa Wanyonyi.
Jamaa baba dogo hapo.
Lakini jo expectation zake jo na vile alikuwa anapanga pia ni kama haikuenda, lakini yule kijana through hiyo interview tulikuwa naye nilikuja kunotice yule ni jamaa straight sana.
Straightforward, eh. Ndio, ni ukweli juu hata ukiangalia venye alikuwa anabonga kwa show. Jamaa anataka usaidizi, yani amejitolea ili watoto wenye wako mayatima wana wazazi, ma orphans.
Kweli. Wasimamiwe
Jo wako na at least wajue wakuwe part of the, unajua Kolo kenye nakuanga ni ma orphans wanakuanga wameachiliwa sana.
Sana sana.
So through anaitwa Wanyonyi.
Through Wanyonyi.
Through Wanyonyi ma orphans wanafaa wasikike, wawekwe kaa pia part of the country.
Kweli.
Wapi, ajua pia ni Wakenya wako na marights zao.
Kweli. Ule boys manze alikuwa lakini alifanya kitu fiti msee.
Jo.
Alifanya kitu fiti. Unajua kusimamia wasee inakuwaga ni kitu hard sana.
Kweli.
Juu once ushasimamia watu unajua nguri zote ni wewe unakuwa umebeba.
Wewe unabeba,
Si ndio? Yeah, so leo ni Creative Tele, leo ni show ingine mpya manzee. Sijui Kimo umekuwaje leo?
Yeah, it's your boy Kim siku zote. Wewe, leo niko na furaha mbaya sana. Jana nilipiga mtu nikaua. Manchester City siku zote, kiboy boy wenyu wa Manchester City. Alafu kwa mafans wetu wa Creative Television jo, tunapiga big thanks sana jo.
Yeah man.
Kila siku tunaambia endeleeni kutusupport. Tunaletea mavitu moto moto. Hii mwaka pia tumesema hakuna kurest.
Kweli.
Tunatembea kwa ma street.
Mwaka ni show after show. By the way,
Na bado tunatembea kwa ma street kuongea na mayouth wana akili yao inabongaje.
Kweli.
Kuna ka clip tutawatumia tu hapo ka clip ka short hapo mtaona.
Wajue vile kunaenda, si ndio?
Leo tumetembea tembea mtaani kiasi.
Yeah, so KENYA iko ni Creative Television inaendelea kuexpand na tutaanza kutembea kwa kila mtaa. Tunaangalia ni vitu gani wa maboys wanafanya pale mtaani, tunaangalia ni usaidizi gani msee anataka pale.
Ni kweli.
Through Creative Television msee anaweza pata support yake, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, so leo tuko na show ingine. In fact, before hata tuende sana msee, manze, tell a friend to tell a friend, Creative Television ni show ingine moto sana, si ndio?
Yeah.
Manze, we ambia mwenzako wa subscribe. Usionyeshe mwenzako video yetu kwa simu yako. Mwambie enda usearch Creative Television, uochie huko, si ndio?
Enda usearch hapo. Na bado tuko na channel ingine inaitwa Bunge Yetu jo. Bado mwende hiyo side ingine, msubscribe jo, mlike, mshare, mcomment.
By the Kweli, Bangu Yetu, by the way, una search tu Bangu Yetu utapata hapo hivyo kuna channel mpya iko na subscriber karibu watu 15.
Yeah, man.
Yeah, so ni channel bado ndo na grow. So hiyo tulifungulia officially for watu wa politics. Unajua tumekuwa tukipata ma DM za watu wa politics, lakini tuliamua wacha ikuwe ni show ya watu wengine tofauti na politics, ndio?
Kweli.
Yeah, so leo tuko na topic ingine ngori na I think maybe through hii nini zetu, topic yetu ya leo, at least kuna watu watalearn vitu zingine, si ndio?
Mix. Tuseme tu KENYA italearn. Yeah,
Yeah, so leo tuko nataka kucompare development ya SINGAPORE na KENYA kukuaje, juu president ameshindaga akituambia kila saa SINGAPORE, SINGAPORE.
KENYA road to SINGAPORE. Road to SINGAPORE.
Road to SINGAPORE.
Ameshinda kila mahali akienda, akipeleka, akienda, akitembea kwa project zake lazima aseme ati KENYA road to SINGAPORE.
Ma project Kweli.
Sasa leo nataka kujua nini KENYA inafaa ifanye ndio ifikie SINGAPORE.
True.
Kuna vitu most zinafanyika, tunataka kucompare sasa ndio KENYA ifike hapo kwa SINGAPORE, nini inafaa ifanywe na nini inafaa itolewe.
Na ni vitu gani zinafai kurekebishwa at least ndo tufike SINGAPORE, si ndio?
Hadi tuwapite sasa sisi.
Yeah, so wacha tuanze show yetu. I think kama unawatch hii video na uko SINGAPORE, maybe kama kuna vitu tutakuwa tumesema wrong, maybe wewe unaweza kuwa unajua, comment section yako, si ndio?
Kweli.
Yeah, so wacha tuanze na leadership and nini, governance. Unajua ukiangalia government ya SINGAPORE na ukicompare KENYA ni totally different.
Mbali sana.
Kuna tofauti kubwa sana juu ukiangalia KENYA kuna terms zenye kuna duration yenye prezo anafai kuongoza.
Kweli.
Ndio? KENYA tunaendaga for 5 years na SINGAPORE tunaenda for some years pia.
SINGAPORE kwanza unajua hao wanakuanga party yenye iko, unajua imeruliwa na party moja kuanzia wapate independence sijui 1965 kitu wamekuwa wameruliwa na party moja, though kuna opposition, lakini opposition ikuange strong.
Oh, kwa hivyo hiyo party imekuwa ikishinda each and every time.
Each and every time inakuja na leader inashinda.
Hey.
Hiyo ndio inashinda. Hiyo party zinaitwa sijui, tebu nikana za ipata hapa niwaambie. So unajua SINGAPORE kulingana na nini ya KENYA na SINGAPORE, KENYA iko na maparties mingi kwanza kolo. SINGAPORE iko na hao wanaruliwanga na party ni mingi, lakini yenye iko strong ni moja hiyo, acha niangalie.
Party imekuwa ikirule.
Lakini KENYA si unajua kuna party mingi.
KENYA tuko na mara DCP, tuko na ODM hapo, tuko na hizo party zote.
Na zote ni strong. Na zote zikuanga strong.
Zote zinakuwa strong, lakini si ni ODM na hii UDA ndo sasa imekuwa strong KENYA. Lakini tukiendelea shimu kitafuta tafuta hiyo nini, unajua ukicompare leadership ya SINGAPORE na KENYA manze ni different, sababu hawa viongozi pia ukiangalia wase wanafungua yani jamaa ako pale kwa kiti, lakini ni yeye anajiangalilia, ni yeye pande yake anajishughulikia, watu wenye wako surrounding, mabeste labda na familia yenye wako karibu, unaona. Lakini ukikuja kuangalia SINGAPORE, wale jamaa wako strict bana.
Mbaya sana.
We kama president, we kama leader yoyote unashughulikia wananchi na ukweli na haki, unaona. Hiyo sasa hiyo ni kitu ya kwanza na tu differentiate na SINGAPORE.
SINGAPORE, yeah. So unajua kolo SINGAPORE ni wale jamaa nimesoma nimepitia pitia nini ya SINGAPORE kiasi, government yao. Pale jamaa una rule Kama uko part of the government, lazima rule venye inatakikana.
Eh, vile iko kwa sheria.
Wananchi lazima wapate rights zao. Kama umepewa certain amount ya project, hiyo project lazima uifanye.
Na hiyo do ingiana.
Na hiyo do na budget itakuja, hiyo list unafaa wapee venye imetumika, venye hiyo pesa umetumia. Sasa unapata hiyo inafanya Singapore development yao iko juu sana. Juu wale jamaa wako very strict. Ukimess tu na fund yoyote ama do yenye nafaa ijenge project mahali, inakuwa tena ni mbaya.
Inakuwa ni noma.
Lakini sasa ukiangalia sasa kuja huku pande yetu Kenya, itilafu jo.
Mara unasikia kuna jamaa sijui ali mapro, but then ma project zimebaki hapa most.
Most.
Unasikia tu jamaa alipewa do fulani hakuwaifanya. Juzi nimeona jamaa fulani pale hivyo hizo side za coast. Bana anaonyesha shule zenye ziko huko man. Shule manze bado ni ya matope. Watu bado wanakaa kwa vumbi yani, unaona?
Eh, kweli.
Shule yenyewe hata madesk hakuna. Na unaweza pata huu jamaa huu kiongozi wa hiyo side. Jamaa alikuwa amepatiwa doe za project kaa hizo, unaona?
Eh, kweli.
Lakini inakuwaga mbaya sana kama unasikia umepatiwa do ya project fulani na wewe mwenyewe ufanyi.
Eh, juu hata ukiangalia Kolo, kuna huyu jamaa alikujanga time ingine hapa alikuonyesha ma projects zenye gava ili unakumbuka huyu jamaa?
Eh, namjua.
Eh, hata huyu jamaa alidisappear.
Alikuwa anaitwa Kasamuel.
Kitu kaa hiyo. Huyo jamaa unajua alikuwa anatembea anaangalia ma projects zenye gava iliekanga na ijaifanyika.
Kweli.
Na alikuja ilikuwa na ma projects mingi Sasa unaona vitu kama hizo ndio inafanya tena Kenya hizi develop.
sana.
Alafu kitu kingine Kolo, government inatoanga, tuseme president anaweza toa do ya development mahali. Lakini hii do ndo ifikange pale chini ifanyiwe project. Inakuja hata saa zingine inakuja Inakuja less, saa zingine hata ikufiki.
Nusu nusu.
Juu na gava inatolewanga hivi. Ila labda tuseme imepelekwa kwa county ingine. Nini? Governor anataka pasua yake. Ikifika pale senator anataka chukua yake. MP, MCA. Sasa ikifika pale chini, unapata hata hii do imekatwa yote, hata sasa hakuna kiweza fanya development yoyote.
Haiwezi fanya kitu. I think hawa jamaa wanapewa do but naonaga ni kama wanaona time bado. So wanaona ni kama wacha tukule kule hii time.
Kweli,
The right time ikifika ya kufanya development ndo watafanya. Juu ukiona nikisupport hii point yangu, ukiona sahi tuko karibu kufanya, tumebakisha kitu kama 1 year.
Yeah, kweli.
Hata ni kama ni hii mwaka tu, si ndio? Na tunaingia election. So sahi viongozi kila mtu anang'ang'ana.
Mbaya sana.
Eh, kila mtu anang'ang'ana kufanya ile Kenya alikuwa amepromissiana.
Kenya,
Na utapata hata maybe jamaa na tu.
Sasa unajua Kolo Kenya iko ni government za, yani wenye wako kwa government Kenya wanapetanga vitu za late hours.
Kweli.
Unajua time yenye wanatafuta wenye washapatanga hiyo kiti, we ni MP, we ni MCA, we ni governor, president labda. Umepewa kazi, Wakenya wamekupea hii kiti ndio ufanye development fulani.
Wafanye shughuli, Kweli.
Kuna ma projects mingi zikuja. Ukiangalia ama hawa wasee wakitakanga, wakipiganga campaign kwa wakitafuta kura, wanakujanga na ma project mingi, ma promises hukuanga most sana.
Sana.
Ukiangalia jamaa anakwambia, nitatengeneza shule hapa, nitaleta maji hapa, nitaleta stima hapa, watoto watasoma bure.
Kweli.
Maranga hizo vitu tunasikianga kila siku. Hata siku hizi sasa zimekuwa kaa wimbo.
Hazifanyikagi. Zimekuwa wimbo.
Lakini sasa wakishakanyaganga hiyo kiti Kolo, jamaa wanadisappearanga. Sasa unajua ile time sasa wanaona election inakaribia. Sasa hiyo time wanakujanga wanafanya kitu kadogo ili kufunga macho.
Kweli.
Wajue hawa jamaa wamefanya kazi. Alafu kitu kingine tena Kolo, Kenya iko pia ni Wakenya wana sijui hivyo ndio wako, hiyo ndio nature yetu ama sisi tunapendanga yani mtu ame aja governor ama ni mtu yoyote mbunge nini au ma leaders. Jamaa hata hizo mwaka zote imepita inakuanga 5 years ndio. Jamaa hizo 4 years hakuna hata development moja hata amefanya. Lakini jua atakuja, jua afanye ka project kadogo, watu wasema wanamunga mkono mbaya sana.
Kweli. Alifanya kazi,
Huyu jamaa amefanya kazi, tunamrudisha tena. Swali yenye watu wanafaa wanajilizanga ni hizo 4 years.
Huyu jamaa amedu nini?
Angeanza hiyo 4 years back then. Sasa hata hiyo angekuwa anafanya kitu
Ingekuwa sawa, kweli. Na that's why unapata hiyo party imekuwa ikilead Singapore, imelead for long. So tuko na nini tu, number one tulikuwa na leadership and governance, ndio? So wacha tuangalie Singapore. Singapore iko na strong discipline leadership.
Kweli kweli.
Haya. Very low corruption. Sawa.
Acha tuanze hapo kwa corruption sasa.
Leaders focus on Wacha nimalizie alafu ndo tuendelee.
Sawa.
Leaders focus on long term national goals. Unaona?
Kweli.
Tukirudi kwa Kenya, tuko na leadership often affected by corruption.
Corruption.
Unaona? Politics sometimes prioritize over development. Unaona? Kuna short term intense slow progress. Unaona?
Kweli. So unajua umesema hapo corruption. Unajua ukiangalia Singapore, wale jamaa wako strict mbaya mbaya.
Mbaya sana. Mbaya. Unajua nilishanga kuona Singapore ukipatikana na corruption say unaitishwa $100,000. Hiyo ndio ngapi ya Kenya?
Hiyo ni hata million ya Kenya.
Alafu kama una hiyo do una serve 7 to 5 years in jail.
Alafu kitu yenye tena ni kuja kugundua Kolo. Ah, jamaa they don't care. Wewe ni mtajiri, wewe ni maskini, wewe ni media class, medium, uko medium hapo class. Ah, wajali. Hata ukuwe na doa aje ufanye makosa. Wewe ni either jail na bado pia kuna hii ya unauliwa.
Wananchi wanatoshana.
Yes. Ukifanya makosa bado unaweza
Hiyo unajua hiyo ina fall under drugs, ukipatikana na drugs.
Yuko kwa drugs. Sasa unaona Kolo, corruption huko haiwezi kuwa. Juu wale wako washajua ukifanya tu corruption, kuna do ingine fulani unaenda kutoa na hiyo do si mchezo, ama unaweza fungwa 5 years in jail.
Haiwezi kuwa. Kweli.
Lakini sasa kuja huku kwetu Kolo jo, corruption inaanzianga tu hapa chini tu, sisi wenyewe tu.
Ai. Pesa. Unakumbukanga hii corruption by the imedeveloping design ingine.
Mbaya sana.
Ile time ulikuwa unaambiwa uko na kitu kidogo. Kuna time hata unaenda kubuy kunini kuchukua ID.
Ndio hiyo.
Unasikia unaitishwa bairo. So unashindwa bairo, hata bairo unaenda unabuy unaleta, lakini wakwambia hiyo si bairo.
Bairo iko kwa mfuko. Bairo iko kwa mfuko buda.
Bairo iko kwa wallet msee. Unaona?
Tafuta bairo peana. So unapatanga Kolo. Kenya kwanza iko na highest corruption cases mingi sana. Juu ukiangalia kwanza tu hapo kwa hawa mabunge nini nini, hawa kikujanga chini. Hawa si wako corrupt, very corrupt mbaya sana.
Very corrupt.
Juu unapatanga ushaisikianga makesi za msee wa ako na doa ama labda ni celeb amefanya makosa nini. Jamaa amefanya makosa lakini utamwona kwa street anatembea.
Anahandliwa difference.
Anahandliwa differently sana. Unapata huyu jamaa kuna labda anatolewa do fulani, anatoa do fulani, anaachiliwa.
Anachajiwa do fulani.
Na hiyo do ni si ati ile do mingi, ni do tu ka kiasi yenye msee hata anaweza manage kulipa. So unaona Singapore wanaweka hiyo price yao iko high, yenye inaweza kushinda hata kulipa.
Kweli. Kweli.
Juu $100,000 si pesa kidogo.
Ni mingi.
Wanaweka hivyo high price ndio wewe ushinde kulipa uende jail.
Kweli.
Lakini sasa Kenya wanaiweka yenye ile affordable, ni kama msee anaweza pata rahisi. Juu Kenya watu wako na pesa ni wengi. So huyu jamaa ako na do afanye makosa, do anatambiwa pale labda 100K. Hiyo jamaa si anaona hata hii ni pesa kidogo sana.
Kweli.
Jamaa anatoa. Hapo sasa corruption inaingia.
Unajua kitu iko shim ni Kenya unajua inakoga is a free country.
Hiyo ni ukweli.
It's a free country design. Corruption imeharibu kila kitu mpaka imekuwa. Yaani wewe unaweza fanya anything.
Ni kweli.
Unaweza fanya kitu yoyote na hakuna action yoyote itachukuliwa. Umekuja kunotice sahi hata hapa hivi kuna wale wasi wametoka nje. Wametoka ni maforeigner na wanakuja kupata ID hapa.
Ah, hii wako wengi.
Msee unapata msee anauza kahawa ni Mburundi pale kwa street. Na ukiangalia vizuri huyu jamaa hadi ako na ID ya Kenya na si Mkenya. Unaona? So vitu kaa hizi unajua corruption manze imetuharibia sana. Na hizi vitu zina come through our leaders.
Ni kweli eh.
Si ndio?
Juu sasa msee unajua ni rahisi msee kupata ID Kolo juu akienda pale kwa chief apeane 500 atapewa, si anapewa ID.
Atapewa ID, eh.
Sasa unapata mjamaa anatoka Uganda na kuja naishi Kenya. Anapewa ID, hata birth pia anaweza pata.
Kweli.
Anakuwa Kenyan citizen na mjamaa ni wa UG. So anapata vitu kama hizo corruption, unaenda unaonga chief pale. Unampea hata chief anakuambia nibuyie chai.
Kweli.
Unambuyia anakufanyia hivyo. Imekuwa mingi, si unaona hata Ruto alisema ati vitu za ID kuwe free.
Na sahii bado ukienda pale hivyo unasikia unaitishiwa do.
Lakini bado Jongo kwanza na umoja ID bda. Kuna wase walikuwa wanaitisha ID dhao, ID walikuwa wanalalamika ati ai ID watu wanalipaje dhao jo.
Na inafaa kuwa free.
Na prezo ilikuwa after prezo kusemaje ID ni free, wase waende wachukue.
Kweli.
Alafu wanakuja wanauzwa ID bana.
Ni mbaya msee, ni mbaya.
Mbaya jo, juu sasa corruption bana na hii
Corruption ni kitu mbaya sana.
Hii ndo sasa ina lead to low development. Juu pia KENYA nchi yezi development corruption iko high.
Kweli.
Yeah, jo.
Yeah, so ya pili ilikuwa ni education system. Ukiangalia SINGAPORE wako na world class education.
Kweli.
Focus ya pili, focus on skills, technology and invention.
Kweli.
Unaona? Alafu kuna education matches job needs. Yaani unamaanisha job kenye unasomena match na ile job unadai, unaona? So tukikuja KENYA tuko na good education structure but underfunded.
Ah, yeah, hiyo nimeelewa.
Umeelewa? Kuna many, many, many graduates lack job opportunities. Kuna skills mismatch in the job market.
Ah, kweli, nimezielewa,
Unacheki? So unaona KENYA manze, unajua sahii mali imefika ni msee tu anasoma, bora asome, ijulikana geo jamaa alisoma.
Bora
Na hata unaona
wanasoma juu walipatanga watu wakasoma back then.
Juu mtoi akifika age fulani lazima aende shule. Huku mtaani kama ujai ujuagi, watu husema mtu anaenda shule kuficha white.
Kweli.
Juu at long last ukishasoma umekuwa na hizo masati zote, hakuna job.
Na uko na mapepo unalalia chini ya, umeweka chini ya mattress unalalia. Sasa hizo ndo vitu yenye pia inarudisha nyuma.
Zinaturudisha nyuma, unaona?
Juu
Mi unajua shime butu ni kucut short kidogo. Kuna time tulikuwa tumetulia base. Jamaa kakama alikuwa na 50 bob. Kutoa 50 akasema ni aje tutafuteni kitu yenye tunaweza dishi tukitisha time. So ilikuwa ni time ya jioni hivi. Jamaa akatoa 50, sambusa ikaendewa. So the moment hii sambusa ilikaa man, bana ule jamaa alitoaga hiyo 50 yake. Unajua ile sambusa ilikujanga kama amefunga hiyo sambusa ilikuwa imefungwa na karatasi yake yenye aliapply no job mahali.
Ah, inakuanga hivyo kolo juu.
Sawa.
Ni ukweli. Hizo vitu hufanyika. Hata mandazi pia unapatanga
Umefungiwa mandazi na certificate ya msee.
bana. CV ya msee unafunga nao mandazi ya msee buda.
Mandazi msee. Ilifikaje hapo kwanza?
Jo, juu unajua kolo ndio ifike kwa hiyo situation. Watu wanatisha job KENYA by the way, hakuna job.
Job haziko.
Jua kolo KENYA iko the most learned people. Gen Z kwanza.
Kweli.
Iko na watu wenye wamesoma basa.
Watu wamesoma.
Lakini sasa kusoma ndio tumesoma. Kazi hakuna.
Kazi haziko msee.
Kazi yenye ziko ni zile yenye labda wewe ujifungulie. Ukuwe bosi, wewe ndio bosi, unafungua ka shop yako kadogo unauza. Lakini government job hizo ma public job hakuna. Juu ya nini kwanza? Kitu ya kwanza. Wenye walikuwa kwa hizo macheo bana, wataki kutoka.
Wataki kutoka. So ebu acha tutakoli kwanza ya SINGAPORE. SINGAPORE wako na world class education.
Yeah.
Unaona hiyo ni elimu ya hali ya juu design. Wewe unasomea kitu unajua utaifanya.
Ah, yeah.
Si ndio?
Kweli.
Unasoma ukijua after hapa niko shughuli mahali. Si, haita kudisappoint. Hizi mwaka zote umewaste shule haita kudisappoint.
Kweli.
Unaona? Na wako na time hata unapata msee, unapata mtu jamani mdogo na wana invent vitu shule.
Skills, jamaa ako ready na skills. Hata apart from SINGAPORE hata hizo nchi zingine pia wanafanya vitu.
Hata China by the way, China hata tunaweza refer hapo.
Hata China. Kwanza hata unajua nilikuwa shocked kolo. Kuona hizi ma iPhone 7, hizi iPhone 17 yenye watu wanaringa nao hapa KENYA. Mtoto ni watoi ma teenagers ndio wanajenga huko majuu. Jo.
Na wanapiga hizi mafone hao ndo wanazitengeneza. Hizi mamashini, matoys hizi zenye watu wanacheza hao ndo wanaziunda. Jua nini? Wale jamaa wanakuwa wanafunzwanga Alafu wafunzi, unajua KENYA ni paperwork ndio iko most sana.
Wako highly trained. Kweli.
Lakini Ukiangalia huko jamaa wanafanya muda anakuja, kila msee ako na practical yake.
Huko ni practical.
Unasoma huku ukifanya. Hiyo ni skills. Sasa mnafundishwa, wale jamaa wanafundisha skills sana kushinda paperwork.
Kweli.
Juu skills ndio unajua pia ndio
Inakusaidia, unashika haraka, unaona?
Kupata job. Juu sasa huku kwetu sisi tumeconcentrate sana na paperwork. Karatasi unaandika tu.
Kweli.
Unaandika tu. Lakini ukikuja kwa field work, we ni bure msee. Juu hata ukipata, we nakwambia Kolo, mi nime shule yetu msee. Tumeenda tuko shule lakini hizi ma prac kama physics nini. Mnaweza fanya hata Mnaziona tu time ya mtihani.
Mnazifanya time ya mtihani.
Sasa unajua msee anaendanga pale kwa exam, hata ajui aanze Msee hata
Aanzie wapi? Labda hata unajua hiyo sometimes umeletewa apparatus juu unasikia hizo vitu ni chemical. We mwenyewe unaziogopa juu unazishika for the first time. So hata kama ulikuwa unajua concept yenye unafai kufanya pale, inakuwa ni ile uoga ya at least leo ndo nimeshika hizi vitu. So unafai kuzihandle pole pole, uko na hauna courage.
Kweli, kweli.
Unaona?
Juu hata unajua zile pia ni glass ukishika carelessly pia,
Una feel ni kama jo inaweza toka kwa mkono ianguke ilete noma.
Jo.
By the way, ukicompare education ya SINGAPORE ni highly. Ati yetu wewe enda tu shule bora umeenda.
Huko unajua
Hata sasa ukiangalia subject yenye wase wanafanya msee, surely mtoi wa CBC, mtoi wa grade sijui 7, jamaa anapiga 12, sijui hata ni zaidi ya 12.
Subject sijui ngapi? Jo, sasa unaona hiyo ndio sasa different yetu na huko. Huko ameconcentrate uja, alafu pia wanaangalia talent pia iko hapo. Huyu jamaa ako perfect wapi? Wakiona huyu jamaa anajua kutengeneza machemical, huyo mpelekeni kwa club huko.
Kweli.
Huyu jamaa ako more of labda anajua anacheza futa sana. Huyo ni huyo atakuwa football.
Ni artist anachora, mpeleke huko achore.
Ni artist, Arts. Sasa unaona au huku kwetu mjamaa we hata ni labda nyota yake iko kwa football, lakini unalazimishwa kwa daktari.
Manze.
Tangu lini itafanyika aje?
Lakini KENYA
Huyu jamaa ana concentrate sana, akili yake yote ameweka kwa football. Sasa wewe unamwambia kuja somea daktari ya biology jo, huyu jamaa atasoma. Ataona tu hii ni nisome kupitisha time. Lakini passion yake iko football. Sasa unaona wale wasee wanakuanga keen, wanajua huyu mtoi wanamobserve kwanza. Huyu anapenda football, huyu unampeleka huko, huyu atakuwa professional football.
Huwa anahubiri, mpeleke huko fanye masiari huko. Lakini unajua
Huyu ni huwa anapenda sana mavitu za
electronics hizi,
huyu ni engineer. Wewe ndio soma engineering.
Kweli. Lakini unajua shim from primary mpaka secondary mse usoma. But ukifika seko level fulani unamwaga kuchoose subject zenye unaenda nazo.
Kweli.
Mi hata na prefer pale hivyo ukifika seko upatiwe tu basi subject hiyo moja yenye wewe unajua. Kani job
Kweli,
ya stima, kama ni electrician, fanya physics. Kama wewe ni doki, piga bio yako hapo hivyo.
Alafu pia kitu ingine Kolo, umesema ukweli juu hata ukishamaliza class 8 tunaendanga huko nachagua topic. Mimi nasemangaje? Hii topic msee angefaa juu aanze kufundishwa akiwa pale primo. Akuwe na skill. Wewe niambie msee, kama seme for example wewe umeanza kufundishwa physics, vitu electronics ukiwa pale mdogo, ukifika pale form 4 wewe sasa Umehitimu mbaya sana wewe.
Umehitimu.
Sasa electronics zote unajua kenye vitu ya kufanya. Kama wewe umesomea biology, wewe unajua kila kitu. Huyu jamaa si atakuwa hata hakuna hata haja ya kusoma hizo vitu zingine, apelekwe tu uni direct. Aende some electronic hizo vitu yenye ako professional on. Aendelee na kazi yake.
Kweli.
Sasa jamaa ametoka amesoma 8 subject huko primo. Huko kukuja siko tena bado kuna masubject zingine hata haitamsaidia.
Kweli.
Sasa kuna jua vitu zingine mtu anasomanga. Sasa kama unasoma history na wewe ni mtu wa physics, unapenda physics, wewe ni electrician. Sasa hiyo history ilikusaidia na nini? Hakuna.
Ah, jo, watu wakuwe tu basic.
Kweli.
Ah, jo.
Yeah, so tunaweza tunaangalia hapa hivi tuko number 3, economic growth. Ukiangalia Singapore, tunaambia one of the richest countries. Unaona? Ni wadozi, ni wase wame develop by the way. Hata kaa Ruto anatuambia manze road to Singapore, bana ni mbali sana.
Bado.
Ni mbali. Tumia hata sasa nikiangalia Kenya inaweza tupeleka Kenya inaweza tufikisha Singapore na hii mwaka yenye Ruto amebakisha.
Hakuna.
Bana ile bado ni safari refu sana.
Mbaya sana.
So tunaambiwa ni one of the richest countries, sawa?
Kweli,
Tunaambiwa strong industries, finance, technology and manufacturing, unaona? So ni nchi pia imekuwa ina manufacture vitu, unaona? Wamemeja manufacture vitu, yani teknolojia yao tu iko juu. Kuna business friendly environment. Business friendly environment. Alafu tukirudi Kenya kuna growth, growing economic but eventually distributed. Kuna heavy reliance on agricultural and informal sector, unaona? Kuna youth and empowerment is high Kenya. So ukicompare hizo vitu mbili kuna vile haziendani.
Kweli. Unajua
Ukiangalia Singapore, tunaambiwa hapa hivi wako na wako na ma industries na wanapiga business. Yani wanapiga business, tunaambiwa ni friendly. So business wanapiga, unajua kiwa hivyo friendly ni wanafanya business na other countries,
US, China, whatever, country mingi sana. Alafu umeongelea industry.
Kweli.
Yeah, industry I think pia Kenya though tuko na ma industries, lakini sasa yetu
Hapo mimi ndakujibu. Kenya tuko na industries, lakini hebu nunua hata pegs msee, utapata imeandikwa made in China.
Kweli. Ni ukweli Kolo. Hata ukiangalia tuko na ma industries mingi.
Hata handkerchief msee, umeenda kununua hivi handkerchief umeinunua ikiwa kwa ile kajua live. Msee unapata imeandikwa made in China. Kwani sisi hizi industries zinakuwaga hapa Kenya? Pale industrial area tuko na industries Hizo vitu zinaendaga wapi?
Laiti pale. Alafu unajua pia Kolo, Kenya iko reliable sana kwa products za majuu. Yaani wana import, kuimport, kuleta, wana import nini mingi sana kushinda yenye wako nazo.
But mimi nakuja kuona, unaona Kenya si ati hizi vitu zijengwi Kenya. Unaweza pata hizi kampuni ni za wa China. So tupromote nchi yao, vitu zinajengwa Kenya lakini zinaandikwa made in China.
Si ni ukweli? China.
Bana wewe unaniambia handkerchief.
Juu Kolo ni kweli juu ukiangalia ma industries zetu zenye ziko Kenya mingi.
Tuko na industries mingi sana msee.
Ni za huko anga Wahindi, Wachinku. Nikienda huko side ya Tononoka ile ya machuma ni ya Mchinku. Ni ya Mchinku ameshikana na Muhindi.
Kweli.
Ukikuja sijui wapi huko Chandaria nini, Wachinku ni wamejaa. Hizi ma industries si za, hakuna siku yenye utaipata ati Mkenya ako na industry.
Wako lakini ni wa kiasi.
Mi sijaiona. Mi mostly Labda tu wako na shares lakini mkubwa mwenye industry unaweza pata ni Foreigner.
Ama labda wako tu na shares. Foreigner.
So unajua hao wanakuja wameona ni Kenya, though pia inasaidia Kenya kwa part on investment, ni kaa tax pia inachukuliwa hapo, lakini
But sasa unajua sisi kama Wakenya hakuna vile tuna atu benefit sana. Unajua tuna ni hao tunawajenga. Hebu niambie kaa kitu imekam kitu tu hata kama pegs man imeandikwa made in China. Sasa inamaanisha kwani hata sisi hatuna knowledge ya kujenga hata hiyo pegs? Na plastic zinaokotwa hapa kila mahali zinapelekwa kuuzwa. Hizo plastic kwa zinaendaga wapi? Na zinaenda kurecycliwa.
Kweli mi Kenya hata ni mi hata Kenya nishaiona yenye made in Kenya ni kikombe ya plastic.
Mimi Kenya nishaipatana nayo yenye mi nishaiona ni made in Kenya by Kenafric, hizi maswiti. Lollipop. Kenya by the way inafaa ikuwe serious.
Kweli, hiyo ni kweli.
Ukikuja hapa hivi mtaani, most youths wako unemployed.
Mbaya sana.
Ukiangalia hapa kwa topic, tuko na high rates of unemployment.
Yaani mayouth wako tu.
Reason being
Mjamaa amesoma, Hakuna kazi.
hapati kazi. Kuna position fulani pale mahali inafai kupewa youth fulani, Lakini juu sasa ule jamaa maybe sijui familia yao anataka kuweka mtu wao ama kuna mtu amenunua position, we mwenye ulisoma uko na certi genuine huwezi patiwa, unaona?
Eh, kweli, yeah, hiyo ni kweli. Yaani ukiangalia watu wamesoma hii Kenya, unajua mimi tu ushangaa. Hata najua watu wanashangaa mbona idevelop. Juu Kenya iko na the most learned people. Ma-Gen Z jamaa wamesoma, apart from ma-Gen Z hata watu wa kitambo pia wamesoma, lakini kazi hakuna. Alafu pia kitu kingine Kolo, mjamaa hata aweza kuwa ako na skills ameivia mahali. Anaweza anataka hata kufungua yeye pia, hata tuseme hivi sasa tuongelea industry. Labda huyu jamaa ako na skill, kuna project anaweza fungua hata industry, lakini hata ianzisha aje? Hawezi anzisha.
Nafinywa.
Kwanza serikali iwezi kupea ndio kupea fund ya kuanzisha kampuni. Eh, yote utakuwa umetembea kwa serikali mbaya sana.
Kweli.
Alafu kitu ingine, serikali ndio upige budget na serikali, unajua taxes. Wale je watakuumiza mbaya sana.
Tax zinakuwaga juu.
Watakuja na kukatishia do mingi hapo kwa tax basa. Hata sasa hata profit hakuna yenye unapata.
Kweli.
Ah.
Wacha si Shimu, unajua umefanya nikakumbuka story fulani. Sahii ukiwa mkulima mdogo, saa tuseme unauzaga, tuseme umekuwa mtu unauza mandazi hapa kwa street. Tuseme umefanya hiyo business ikagrow ikagrow, so for the time yenye wewe ni mkulima mdogo hakuna serikali kusumbuaga.
Eh, kweli.
Sawa. Lakini fanya hii business yako at least ukue ina position yenyewe uko na kampuni.
Kweli.
Bana, serikali nakusumbuaga sana.
Mbaya sana.
Hapo sasa ndo utasikia watu wa KEBS wamefika hapo, watu wa KRA wamefika hapo. Hawa jamaa wanakunyanyasa mpaka hata inafika mahali itafika mpaka time wewe mwenyewe unafunga hii business.
Eh, inakuanga hivyo Kolo. Biashara ngapi tumesikia ati zimefungwa? Mingi sana.
Sana.
Kampuni wenye biashara zimefungwa mingi ati ana jamaa ati ana license. Wengine sijui amefanya nini.
Tax iko juu.
Eh, tax zingine iko juu.
Tunakumbuka hata kuna time tumesikia hapa hivi nini ile kampuni inajenga manguo hapa hivi inaitwa EPZ.
EPZ, eh.
EPZ by the way ilikuwa inafai kuhama iende Tanzania. Reason being tax ya Kenya ilikuwa iko juu sana.
Iko high, yeah, kweli.
So vitu kaa hizi unajua pia manze inafai tuangalie. Ndio President Ruto tumesikia uko na agenda ya Road to Singapore. Ndio. Singapore utafika kweli?
Mi sioni bado.
Ndio affordable zinakam. Hatukatai, lakini hatuwezi fika Singapore na affordable house peke yake.
Sasa kwanza hiyo affordable houses. Wanasema affordable houses. Hii affordable houses kabla weke ma-Gen Z hapo wafanye kazi, wazazi ndio wako hapo.
Kweli.
Sasa hiyo pia hiyo si unajenga nchi aje? Ma-Gen Z ndio hawana kazi. Most percentage kubwa sana ni ma-Gen Z ndio hawana kazi ukiangalia. Na ndio hizi kujenga hizi affordable houses, si ma-Gen Z ndio wanafaa wapewe.
I think unajua by the way Ruto anafai kufanya hivi. Unaona hizi affordable house ndio kuna location zenye bado zijajengwa, si ndio?
Yeah, bado hajafika.
Unaona hii time yenye wasee wanafai kuchuziwa wenye wanafanya hii kazi ya mjengo ya affordable house, wanafai kujenga portal ya age fulani.
Yeah, kweli kweli.
Unakumbuka vile Nyota imekam? Kuna age fulani yenye haiwezi pata Nyota.
Kweli.
So inafai wajenge portal ya msee kuapply ile job age fulani yenye ina favor my youth.
Yeah, kweli. Yeah.
From age fulani to age fulani yenye ukiapply, ukiitikia ndio youth amesaidika, si ndio? Juu tuwezi president hawezi tuma wasee ati wakuja wachukue mayouth hapa hivi. Wewe wajenge tu portal ikuwe ni wasee apply pale, uko na age fulani fulani apply nini nini, kama uko na ID apply, uitwe job, si ndio?
Ah, hiyo pia unajua pande ingine pia ni safety.
Kweli.
Uweze ka pale mzae afanye kazi ya mjengo pale itakuwa ngumu. Unajua youth man bado ako na ni strong, msee strong. Ako na nguvu hapo ya kupiga job mbaya sana.
Yeah. So tunaenda kwa number 4, tunaenda number 4, tuko na infrastructure. Singapore iko na modern road, sports, housing, Public transport.
Kweli kweli, ya.
Wako na clean city, sufficient system. Tukiangalia Kenya, improving roads and railways. Ndio bado tuna improve.
Hata tuna ndio tuna improve. Hey, ni tilafu jo. Eh. Ina ni ngori.
Tuko na development concentrated in major towns. Kuna rural area still struggle.
Hiyo ndio ni kweli, hiyo ndio ni kweli.
Unaona? So tukirudi hapa kwa Singapore, tukianza na Singapore, modern roads, Sports, housing, public transport.
Na transport,
Hapo si tunaona ni kama tunakaribiana juu umeona president manze of late amekuja kusupport hii mambo ya game sports imetajua hapo. Sports tunakuwaga sawa, but football sasa ndo kitu inatuangushaga.
Sports, ukisema sports ni football, I think iko hapo.
Sports unajua mbeba in general.
General ni sports.
So futa tu peke yake ndo inatuangusha juu rugby tunakuwaga fiti seven aside, tuko na Olympic pale, kuna athletic tunakuwaga fiti.
Unajua Kolo kenye iko ni ukiangalia tuseme football, sports na iko sawa venye umesema in general, lakini sasa major on sport, football. Football back then Kenya imekuwa ikiperform udu juu poorly juu ya corruption hapo kwa sita au mwenye amesimamia alikuwa anaitwa nani?
Poorly. Nick Mwendwa.
Nick Mwendwa. Nilisikia kulikuwa na ka corruption kinaendelea hapo. Mafans zinakaa, ma players walipwi.
Kweli.
Eh, vitu kaa hizo nafanyika. Hata ukiangalia ma clubs kama Gor Mahia wako na wajalipanga ule kocha wenye alifuzwanga, sijui anaitwanga nani, kamzungu fulani alikuwa anasema ati waje mlipa.
By the way, walipwi, yeah. Zdravko Logarusic.
Alikuwanga coach, alikuwanga coach wa Gor.
Longaruzi chama mgani?
Sijui, nimesahau jina yake.
Ah.
So napata pia ma players, kuna time inafikanga ma players unasikia wanalalamika, do haijailipwa, tumekaa 2 months hakuna do.
Kweli. Ah.
Sasa unapata huyu jamaa kwa sports, jamaa amekaa 2 months hajalipwa, na unajua huyu ni boys. Jamaa ako na nyumba anafaa alipe, labda ako na familia, ako na rent anafaa. Sasa unapata huyu jamaa juu anaona sasa sports ni kaa wamedidimia, walipi wasee, acha enda fanye nini?
Anaweza ingilia uwizi ama anaweza fanya mambo zake, si ndio?
Na sasa hiyo talent pia inaisha. Juu unajua football game inafaa ikuwe na ile consistency. Msee lazima
Lakini pia tukijaribu kutetea, unaona sahii kuna stadi tumejengewa. At least hata unaona this time tunaenda kuhost AFCON inaenda kukam, unaona?
Haya. Na hiyo AFCON tena ilikuwa ni msee wa gani? Morocco ama? Aleta itilafu.
Ule jamaa alikuwa na complain ati Kenya sijui amefanya ati hizo grao hizi hatuna barabara fiti ya kuhost. Tunakumbuka?
Eh. Lakini ni ukweli pia on the other hand.
Lakini unajua bola haichezwi kwa barabara, bola inachezwa grao.
Okay, unajua Kolo Kenya huyu jamaa alikuwa anamaanisha. Umesema ukweli boli ichezwe kwa grao, lakini mafans watafikaje hiyo grao kama kuna barabara?
Thika Road si tuko nao pale inaingia nini Kasarani Stadium.
Hatujakataa.
Tuko na Atlanta pale hivyo imejengwa stadi ni mpya. Kasarani ilifanywa renovation. We are ready for the AFCON msee.
Sasa unajua hiyo ni ukweli yote, lakini sasa unajua ile time matourist watakuwa Wakenya wenyewe kwenda kuwatch hiyo ball italicost hata jama hapo. Unajua sasa wanaangalia vitu mingi, si hata hapa hiyo road iko sawa, road iko, lakini watu watafika watatumia duration aje watafike pale ita time yenye unajua KENYA hata unapatanga hata ile time ya Gor kicheza, so unapata unapikanga pale juu unapata sasa hata gari hazisongi.
Watafikaje? Kuna kuwaga na jam hapo mbaya. Eh.
Sasa kama hii yenye imechezwa juzi hii,
Chan. By the way kulikuwaga na jam sana.
si umepata ilikuwa na jam hata Thika Road hata sasa hata isongi, watu wamesimama kwa road. So unapata vitu kama hizo pia ni part of inafaa iangaliwe.
Zinazuilia.
Kama ni barabara inafaa expandiwe ndio watu wa move smoothly.
Kwa hivyo bado SINGAPORE imetuacha hiyo sekta.
Jo. Ground tuko nayo, si talanta iko sawa. Yeah.
So tunaambiwa clean cities by the
Juu sasa ukiangalia capital city yenyewe
capital city imegeuka business center msee.
bana.
Kila mtu ana, yani watu wanauza, wewe unauza anywhere umepata. Unajua SINGAPORE ukipatikana ukiuza kwa street tao bana inakuwaga ngori. Unajua hiyo ni offense.
Hiyo unashikwa pia. Lakini sasa ukiangalia sisi ukienda pale CBD itilafu.
Eh. Kwanza saa hizi masaa inakuwaga saa 1.
Watu wamejaa hata sasa.
Jamaa anauza kila kitu.
Jo. Sasa unajua pia government inafaa iangalie hizi vitu. Venye wamesema, Ruto alisema ati anajenga manini ma markets. Hizi ndio inafaa ijengwe. Kama for example kama ni tao inafaa iwekwe tu hapa ni place ya mashops. Watengeneze kama ni goro ama nini waeke tu hapo, kila mtu ako na stall yake.
Kweli.
Jo, ndio ikuwe in order. Tao iache kuchafuka. Msee anauza kahawa, hizo tumbler za kahawa anazirusha tu hapo chini.
Zinarushiwa rushua hapo.
Sasa unapata hizo vitu tao kwa chafu inanuka,
Juzi hata kuna Sakaja ameweka hizo ma street lights sijui nini nini zinabomolewa.
zishaanza kutolewa.
Kuna hizo mamiti zilikuwa zimemeshwa hapo hivyo kwa street, watu wanazivunja, unaona?
Unakanyaga hadi
So tuko manze tuko mbali sana na Singapore.
Alafu unajua pia Kolo, ndio KENYA ifike kwa road to SINGAPORE, mentality ya KENYA inafaa change. Sasa venye umesema vitu kama hizo.
In terms of
Sasa msee anaendaje, unakanyagaje mti?
Kweli.
Hiyo mti imekosea nini? Sasa
Kwa hivyo hata wananchi pia wanafai kuchange thinking.
wananchi pia wanafaa change pia. Juu kuna sasa street light imekufanyia nini, Kolo? Na venye hizo street light ilikuwa smart, ilikuwa inafanya at least tao inaonekana iko safi kiplan.
Sana, zilikuwa siku.
Ilikuwa inaleta attractive kiasi mtu hata anatamani kwenda tao tena. Sasa wewe unaenda unavunja street light ya nini? Ati juu anaenda kuuza chuma. Vitu mentality kaa hizi ndio pia tunafaa tu avoid jo. Jo.
Sasa unajua kuzuia vitu kaa hizo gava inafai kuprovide jobs. Juu unajua ukiwa na job msee, wewe unajua tu uko na job yako, huwezi think kuiba street light, unaona?
Unarudi tu kwa job tena. Ah, ni ukweli. Kwenda kufanya kitu kaa hiyo ndio ni kweli.
Vitu kaa hizo. So hapa hivi tunaambiwa ukicompare clean cities hapa hivi
Na hiyo rural nilisikia sijui nasema
tumepatiwa rural. Tumepatiwa rural.
Watu shako bana jua wamesaulika Kolo bana.
Unaona?
Development.
Ukicompare unajua hawa jamaa wanaongelea rural in general. Rural tunaongelelea ushago msee. Ukiangalia hata mali kama Turkana bado wase wanahangaika.
Mbaya sana.
Ukicompare life ya Nairobi na Turkana ni very different.
Mbaya sana. Unapata huko watoi waende shule, hakuna development inaenda.
Hakuna development yoyote imepelekwa huko. Na that's why unapata nani juzi akisema hapa hivi nani Gachagua. Gachagua alikuwa anasema viongozi wa huko Northeastern wanaleta development yao Eastleigh instead wajenge huko.
Ni ukweli.
Na create job opportunities huko watu wache kuhangaika, si ndio?
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Ni ukweli. Hii hata tuna support Gachagua by the way.
Kweli.
Alisema kitu ya maana. Juu napatanga hao ria.
Kwao ni huko na wataki kudevelop hiyo side.
Kwao ni huko Turkana. Wataki kujenga huko. Wanakuja wanajenga hapa Eastleigh. Na huko kwao ndo kitu ya wanafaa.
Wanafai pia huku wana develop huko, ndio at least unaweza toka huku ukienda kutembea huko maybe hata job unaweza pata huko.
Jo.
Na huko pia ku at least imedevelop manze, si ndio?
Hata ukienda sema, hata matourist wakienda huko at least wanaweza pata pahali pa kutulia. Juu huko hata ukiangalia hiyo area huko hakuna, mostly hakuna ni hizi ma restaurant vitu kama haziko Haziko huko mingi.
Hakuna. So I think nani Ruto anafai kujenga ma affordable house huko. At least pia create job opportunities huko na imake ile environment pia ikae ni kama at least town, si ndio?
Turkana. Alafu anajua KENYA pia watu wanaogopa juu ya hizo mvua na drought. Unajua wewe msee huwezi enda kuishi huko penye jua ya jua. Wapande miti huko. Si miti italeta mvua. At least weather inaweza change. Unajua pia hiyo drought, hiyo vumbi jo ya huko watu wanaogopanga vitu kaa hizo. Ndio maana I think pia wapeleke development huko.
Unajua Shim, KENYA iko ni government iwezi shindwa kupeleka development huko side za huko Turkana, Moyale huko. Government hawezi shindwa kupeleka maji huko, unaona? Hii Nairobi before hata idevelop sikuwa na maji.
Ai, ni kweli.
Na imekuwaje mpaka saa hii unaweza access maji anywhere? Ni development tu gava. I think makora malida wa huko nakoga wako tu corrupt. Kuna vitu wataki tu kufanya, unaona?
Kweli kweli.
Manze. So hizi vitu kama hizi unajua kama yenyewe president ako na ile ambition ya road to SINGAPORE.
Road to SINGAPORE, venye anasemanga.
Vitu kama hizi anafai kubalance.
Jo.
Hatufai kuwa na area yenye watu wanahangaika. Unajua kwa nyumba unaambiwaga mkiwa brothers watatu na wawili wajasoma na mmoja ndiye amesoma, ujue mwenye amesoma atasumbuliwa nao wengine.
Lazima saidie wengine.
Kila saa utakuwaga tu si tunaumia tunahangaika tusaidie. Na ule jamaa maybe ako na shughuli zake huko So development ka inafai kuenda, inafai mpaka huko msee, si ndio?
Mbele. Kwa kwote. Juu hata ukiangalia hata tuachane na Turkana huko. Ukiangalia huku penye agriculture zinafanywa, pia bado watu wanateseka ile in term of ya
Hawapati maji.
maji, labda inaweza kuwa juu kuna huko malake wasa wako karibu na wanafanya agriculture karibu na ocean lake nini. Unajua wase pia kuna ile time wanahangaika ile mvua ikinyesha, una road za huko. Kuna wengine wanakuwa wanalalamika ati oh, roads venye goods zitafika kwa market ni hitilafu.
Kweli.
Barabara zinafaa ijengwe pia huko.
Ni mbaya mbaya msee.
Wajenge huko ndio goods zinaweza fika kwa soko haraka before ziharibike.
Kweli.
Wewe niambie, unapanda nyanya unataka kupeleka kwa soko, barabara ndio ufike kwa soko.
Hey.
Na unajua venye zuko kwa market uko mbali.
Nyanya ni kitu inafai kwenda mbio.
Unaweza toka sijui hapa mpaka sijui wapi.
Ni mbali market ndio ufike.
Una take time,
Ina take time. Sasa we barabara ndio imeharibika, hata wewe mwenyewe huwezi, na sasa mvua imenyesha.
Manze.
Sasa unajua goods inaharibika kwa road hata before ifike kwa market.
Kweli.
Watu pia wanafaa angalie.
Kweli. Yeah, so tuko number 5, tuko corruption na and accountability. I think hiyo tulikuwa tusha tackle. Corruption is punished severely. Hiyo ni Singapore. Tuko population and planning. Unajua nini? Singapore kwako na small population, strong urban planning. Kuna every inch of land is planned. Umenipata? Every inch of land is planned.
Yani
Iko kwa hesabu. Unaona? Tukirudi Kenya, tuko na large fast growing population, kuna urban planning struggle to keep up, kuna informal settlement increasing. Wacha turudi hapa kwa Singapore. Unajua siku zote mkiwaga watu less hata kwa hao mnaweza kula mshibe, hata kaa ni ile do kiasi yenye maparo amekuja nayo, mtashare, hata kaa ni kitu kiasi mtapika na mshibe, lakini mkiwa wengi mtakula usikie watu wengine wajashiba ama
Nafika saa 6 tumbo inanguruma bana. Huku shiba jo. Unaweza kupigana na masufuria saa 6 usiku na watu wanalala.
Alafu kuna strong urban planning.
Kweli kweli.
Kuna every inch of land is planned. Haya, hiyo sasa ndio iko na issue kubwa. Unajua land kubwa hapa hivi Kenya ni wanasiasa wame grab.
Yeah, hiyo kweli kweli.
Ndio? Ukiangalia Ruto sasa ako na ekasi ngapi?
Mingi sana. Mara unasikia ako na eka, kwanza zile mbuzi zake sijui zinakuanga imewekwa kwa eka sijui
Hiyo ni Uhuru Kenyatta. Hiyo ni Ruto.
Si huyu jamaa pia ako na Ako na mambuzi pia.
Pia
Sasa unaona pia hawa si okay, kwa hiyo kitu yenye iko ni hawa si matajiri ama wanasiasa wana benefit, wanataka tu kitu inaenda pande yao. Yaani wanataka tu hao ndio wa benefit.
Kweli.
Ule mse wa chini anataka tu yeye abakingi tu hapo.
Afinywe tu.
Yeye afinywange tu kila siku.
Na ndio maana tuliambiwaga tajiri atazidi kuwa tajiri na maskini ataendelea tu kuwa maskini.
Mpaka tu figure out way ya wewe mwenyewe kujitoa kwa block. Lakini kama unategemea gava, ai woi, hitilafu jo.
Ni noma msee.
Watabaki tu kwa maskini, wala hata anaendelea. Jamaa kuna do lakini bado anataka kuwa na do mingi.
Kweli.
Wanasema siku hizi nasikia wanasema ati what money cannot buy, more money can buy.
Kweli.
Yaani kenye pesa hizo nunua, pesa mingi inaweza nunua. Hivyo ndio siku hizi wanasema. Sasa unapata wase kama wamesema maland wana grab. Unapata hii land kuna development ilifaa ifanywe ama kwanza hata Hata tusiende mbali, si Mukuru kwa Njenga silikuwa inabomolewa, watu wamejenga kwa road yenye gava inafaa ijenge barabara, wamejenga house.
Iko tu idle.
Yes, wamegrab land. Na utapata hiyo land ni ya msee tu ako kwa hapo kwa gava.
Kwa gava.
Amegrab hiyo land akajenga hapo ndio achukuange rent. So unapata vitu kaa hizo, msee ana grab land public, hii ni ya public inafaa labda hata usi nafaa jengo hapa. Tuko na mashule, shule ziko Kenya, lako shule haziko mingi Kenya.
Kweli.
Msee ameenda grab penye land yenye shule ingefaa ijengwe.
Shule ingefaa kujengwa.
Jo, sasa unajua wanapata hao wanataka tu wabaki hao na serikali ndio kwa ina do. Hao si wa chini wanaonekana acha kuange tu hivyo.
Kweli.
They don't care.
Na unajua jamaa huwakaje kugrab land. So unapata gava imetoa do fulani ya project fulani. So huyu jamaa ata decide hii project inafanywa land fulani, si ako na do. Project afanyi, then wana fence tu ile place yenye hiyo project inafaa kufanywa. Then hiyo place inaenda na kuwa dormant mpaka inakuja inasahaulika. Hiyo place ni ya shughuli fulani. Then huyu jamaa anachukua hiyo place. Unaona?
Kweli,
Na ukiangalia hata watu kaa mtu kaa wakina nani, Kenyatta's family. Bana jamaa wako na land big.
Mbaya sana.
Unakumbuka ile land yenye mambuzi makondoo zilichinjagwa nini nini.
Raila
Hiyo land manze ni big. Ni land yenye hata ukitoka sahi hapa hivi unataka kuenda the second point lazima upande gari. Hebu niambie.
Kweli.
Na mahali kaa Singapore unajua vitu kaa hizo huwezi pata juu wale wa jamaa due to corruption vitu kaa hizi haziwezi fanyika.
So unajua hiyo nani kweli.
Oh, unajua huko corruption pia wameshikilia, wataki mchezo nayo. Lakini sasa ukiangalia sisi huku, msee akidai shamba si ataenda tu alipe. Aongee na gava achukue, agrab shamba, ajenge. Hiyo story ifinyiliwe tu hivyo. Huyo jamaa kuna kenye atafanyiwa.
Kweli.
Lakini wale ukiangalia wale wasee wa huko, wale jamaa wako strict mbaya sana. Vitu kaa hiyo, watakangi vitu kaa hiyo. Ati wewe unachukua land ya gava na hii kuna inafaa isaidie ule msee wako chini. Ya kazi gani? Wewe kuna kesi hapo kwa koti mbaya sana, unapigwa na kesi ingine wazimu mbaya sana. Alafu sisi KENYA labda msee anaweza grab land apatikane, aende kwa koti, aende hata aonge ule jaji, Amfinyilia macho na ishe hivyo kwa se bana Kolo bana, hii KENYA mi sioni bado.
Kweli. Kweli.
Road to SINGAPORE, itilafu.
So We tukimalizia show, ni vitu gani unaweza ambia Ruto afanye ndo tu?
Kwanza Kolo niko na ingine hapa yenye ili tunafaa tuguzie kiasi ndio tumalizie.
Sawa.
Where does the money go? Hizi mataxes nini? Unapata SINGAPORE yao zao zinaenda kwa public housing, transport and infrastructure, hizo ma road, ports nini, education, health na national reserves hizo. Alafu KENYA salary allowance, debt payment, county government operation, infrastructure, road, energy, rail, na social programs. Sasa unapata SINGAPORE do taxes zenye wana collect do zao, ama jamaa wanajua kuimanage.
Kweli.
Wanapeleka kwa education, health centers na watu wanapata medicine hizo nini zinaletwa.
True.
Unapata hao jamaa agriculture wana develop zina, yani kila do yenye tax yenye wana collect
Iko planned.
Iko planned.
Yani,
Yani hadi wewe mwenyewe unaona,
hii ilienda hapa.
Hii ilienda hapa. Lakini sasa kuja huku kwetu.
Mbuda. Mara unasikia walimu wajalipwa, mara madaktari wajalipwa, mara sijui wachezaji wajalipwa, unaona?
Kama hapa nimesoma Jo. Alafu nasikia hapo kwanza inasemaje? Salary and allowance. Yaani matajiri wanaongezwa tu allowance kila time.
Manze.
Jamaa ana 100K per month, bado anaongezwa allowance ya 50K juu. Ati hiyo ni katikati ya mwezi jamaa anapata ya kazi gani? Ya kazi gani Kolo? Jamaa ana 100K juu.
Manze, Na hii corruption tu SINGAPORE tuwezi.
Mimi sioni.
Na prove president manze SINGAPORE uongo.
Bado. Bado.
Na kama maybe hii video itamfikia Ruto, kama hii video itakufikia, mi naweza kuambia hakuna mali SINGAPORE tuende.
Bado. Bado tuko mbali. Hata hii 5 years akiingia Kolo, niko sure bado itafika hiyo SINGAPORE.
Hatuwezi
Kuna poor development kwanza iko, poor infrastructure, road nini, agriculture, yani corruption. Kwanza corruption Kolo.
Corruption haiwezi isha.
Ay, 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 ay. Corruption na
Corruption akitaka iishe, kwanza anze na hiyo area
cabinet yake, hao wa cabinet wote wafagiliwa, wasafishwe kwanza wote. Irudi hapo chini, au ma MP wenye wanachagua nini, isafishwe yote. Ndio sasa corruption nini, istop. Alafu pia corruption, sisi watu wa hapa chini Ya pia askari anakuomba kitu kidogo, ushajikuna kuna mfuko ya kazi gani?
pia tuache. Lakini
unajua kusimama na rights zetu.
Unajua Kim, kuna kitu president amekuja nao juzi, na I think hata wewe pia uliona. President amekuja kusema mtu yoyote akipatikana na heroin ama cocaine, anauliwa.
Anauliwa na mado. Hiyo ni kusema tu.
Hata SINGAPORE pia iko hivyo.
Hiyo Ruto ni kusema tu.
Ni kusema tu, si ndio?
Ule jamaa mwenye
Watu wangapi wanakula cocaine hapa nje?
Ule jamaa alipatikana na drugs worth 5 million. Hata story yake hatujasikia, imepotea tu hivyo. Na huyo jamaa ameshikwa mara ngapi?
Mara mbili.
Ya kwanza alishikwa, alikuwa na drugs na pesa fulani. Ule Madha wa Ngara. Si ule mwenye uza Ngara. Huyo si anajulikana, huyu
But huyu unajua alishikwa before announce hii stuff juzi. Unajua mambo ya nini ali announce juzi?
Kwani uko sure aje huyo mama alistop kuuza drugs, kuuza drugs? Kuuza hizo
Si nilimuona kwa ile show ya Omosh.
Aliacha.
Wana hawa, aliacha. Sasa ni mama mboga.
Hiyo ni kusema Kolo. Enda kwa ground ujue. Details, sio ni kusema.
So we unadhani Ruto nini anafai kudo ndo tufike SINGAPORE?
Ruto anafaa afanye vitu mingi kwanza Kolo. Kitu ya kwanza, corruption. Hiyo sasa inafaa imalizwe, atafute njia yenye atamalizia hiyo akimaliza corruption Kolo, kila kitu itakuwa sawa. Hizo ma development nini itakuwa rahisi sana. Kwanza yeye hata itakuwa lazima aende huko. Anatumana tu inafanywa, anatumana tu inafanywa, itakuwa rahisi sana. Hiyo tu peke yake ndio Kenya anaweza fanya. Corruption Akimaliza hiyo, ai, Singapore tuna land.
Mi kenye naweza sema ni road to Singapore ni kama ile Kenyans wanaenda Canaan. Ni kitu usidhani.
Bado.
Juu manze vitu hata unajua yeye anasema huku, anasema juu hajaifika huku ground. Ajui vile kunaendaga huku chini, si ndio? So KENYA iko ni corruption manze inaweza tuzuia pakubwa sana kufika Singapore. Sababu the moment hao jamaa wanachogwa kwa zile position, the moment bado tunaendeleaga kukaa ile life tuko, unaona?
Kweli,
So hizi seat zenye zinafaigi kuajiri vijana, wacha zikuwe za vijana. Seat zinafai kuajiri wazae, wacha zikuwe za wazae. Na hata time ya wazae ilishapitaga, unaona?
Hata washa invest, wamejenga manyumba ushago bana. Time hiyo waende wa relax.
Kweli.
Sasa hao ndio wanafaa wanakuwa wanaenda tourism, wako Dubai, wanaenda wana relax, Singapore huko waende. Vijana sasa sisi tuingie hapo kwa tuchape kazi mbaya sana vile inatakikana,
So kwa wenye watch video mpaka hapa hivi manze, tunapiga shukran sana. Mmekuwa ma supporter wetu for long.
Jo.
Na najueni viewer mgeni, si ndio?
Yeah, man.
Make sure umesubscribe, comment manze, alafu mi semaga tu ukiwa viewer mgeni, make sure umeandika "I'm new here."
Yeah.
Ndio? Ndio tujue wenyewe manze tumemake step, si ndio? Yeah, so tunashukuru sana. Until next time, Jah bless.
Jah bless.